Mashindano ni magumu kwa sababu yanachukua taswira kubwa, na sisi kama Tanzania katika grupu letu tuliopangiwa, wengi wanaona ni grupu rahisi, lakini timu ikiwa katika mashindano ni timu ngumu kwa sababu lazima ije kwa kujiandaa. Lakini sisi Tanzania tupo nyumbani na pia tunaye shabiki namba moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu, na imani tutafanya vizuri zaidi, na pia tunawakaribisha nchi za jirani kwa sababu kwetu kuna vivutio vingi vya kuweza kuangalia, wakitoka mpilani waenda kwenye vivutio vingi zaidi.
Hivi sasa dimba la CHAN litakuwa linaandaliwa Agosti. Nyinyi kama Tanzania, kuna wengi mashabiki wanajivunia kwamba mlikuwa tayari, Uganda hivyo hivyo, Kenya bado kulikuwa na uwanja moja bado karibu kumalizika. Wewe kama mchezaji wa zamani, ni nini haswa Kenya inafaa ifanye ili iwe kwenye nafasi ya kwanza ama nafasi ya kuungana na Uganda na Tanzania kuandaa mashindano ya kufana Agosti?
Yote kwa yote, kwa sababu hayo ni mambo ya CAF na CAF ndio wameamua kwamba kuweza kusogeza mbele, na pia timu zimekaa hivyo ili kwamba ziko standby muda wote, hata kesho akibadilisha na maana timu iko standby. Kwa hiyo wao ndio waandaaji na wao ndio wanajua kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili kiwe bora zaidi. Kwa hiyo sisi tupo nyuma yao, wao ndio wanapanga. Kwa hiyo kikubwa ni kwa support na watu wote ambao wamesikia, wengine wamehuzunika, wamefanyaje, lakini ni timu kwamba ziweze kujiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo na timu zikijiandaa vizuri zaidi, mashindano yatakuwa mazuri zaidi.
Timu ya chipukizi ya Tanzania ya wachezaji ambao hawajapita miaka 20 katika siku za hivi makaribuni wameibuka kuwa miongoni wachezaji bora Afrika katika kiwango chao cha miaka. Unatarajia kuona kama wanaweza husishwa kwa squad ya Tanzania ya CHAN?
Wanaweza kwa sababu hata juzi kuna mashindano yamefanyika Zanzibar ambao Burkina Faso waliingia finali na Zanzibar Heroes, na Zanzibar Heroes ipo Tanzania na Zanzibar Heroes wameweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa hapo unaweza ukaangalia kwamba Tanzania sasa hivi kidogo tuko juu katika viwango vya soka.